Ndoto tatu unapoziota zinakuzungumzia kwamba waenda kufaulu maishani. Licha ya magumu na changamoto unayepitia, unaenda kufanikiwa. Wakati mwingine unaweza kuwa unapitia mambo magumu, unahisi kukata tamaa. Hizi ndoto zinakuja kukuzungumzia ya kwamba kuna ushindi mbele, kuna mafanikio mbele, usikate tamaa. Ndoto ya kwanza ni ndoto ile unapoota unavuka daraja. Je, umewahi ota unavuka daraja? Katika ile ndoto ulikuwa unaona daraja inaogopesha, daraja ile inashtua, daraja ile unapita unaona ni kama itavunjika, mbao ni kama zinataka kuvunjika, lakini ukafaulu kupita. Daraja lenyewe ile, katika hali unayoona kwamba inatisha, inaogopesha, inazungumzia changamoto unazopitia maishani. Ni changamoto, uko kwenye hali ambao inakuogopesha, haujui kama utafaulu kutokea, hujui kama maisha yako utawahi pata upenyo. Ndiyo maana ya lile daraja. Kwa hiyo unapoona umevuka licha ya ugumu na changamoto, basi unazungumziwa ya kwamba unaenda kuondoka katika lile tatizo, unaenda kufaulu. Daraja inakuunganisha na ng'ambo ya pili, inakuunganisha na ng'ambo ya pili. Kwa hiyo unatoka kwenye matatizo unaingia ng'ambo ya mafanikio. Unaondoka katika hali uliyo ndani yake unaingia kwenye hali ya kufanikiwa. Kwa hiyo unapoota unaona umevuka daraja, ni nzuri, ni nzuri. Nisikize mwana wa Mungu, hali unayepitia inaweza ikawa hairidhishi leo, inaweza ikawa inakuvunja moyo, but kumbuka kuna kitu kizuri kinaenda kutoka ndani ya ugumu unayepitia. Ndoto ya pili inakuzungumzia waenda kufaulu, hata kama unapitia nini, hata kama unapitia magumu. Ni ndoto yenye unaona uko kwenye jumba, jumba labda ni ghorofa, ni jumba ambalo linajengwa ama limekamilika. Unaona uko pale na una raha. Hii inakuzungumzia mwana wa Mungu, waenda kufanikiwa, unaenda kufaulu kwa kile unachokifanya. Huenda maisha yako na yaishi leo hakuna kitu kizuri kinachoashiria ya kwamba unaweza ukafanikiwa, lakini ndoto ile inakuzungumzia kwamba unaenda kufanikiwa. Kwa hiyo unapoona uko kwenye jumba nzuri, jumba ambalo huenda liko well furnished, yani imepambwa vizuri, iko na vyombo ndani, kila kitu, viti nzuri, ni maisha yako. Ama unaona ni nyumba ambao inaendelea kujengwa, inakuzungumzia ya kwamba maisha yako unaelekea, uko kwenye progress, uko kwenye process ya kuweza ku achieve kile unachohitaji maishani. Kwa hiyo inakuzungumzia utafanikiwa, utafanikiwa. Unaona uko kwenye jumba nzuri, liwe la ghorofa, yani jumba nzuri, basi utafaulu. Ndoto ya mwisho ya tatu ni ndoto ambayo unaona uko na, unavuna. Unaona shamba unavuna, ama shamba limenawili vizuri, basi ndoto ile inakuzungumzia mafanikio. Mfano mzuri ni huu. Je, wakati umepanda kisha ukaona shamba imenawili, inazungumzia nini? Mafanikio. Inamzungumzia mkulima ya kwamba atavuna kisha atapeleka vyakula shambani na atakuwa na hela. Kwa hiyo ni ndoto nzuri, inakuzungumzia utaenda kufaulu kwa kile unachokifanya. Mungu akubariki. Mwana Ndoto TV, zingatia mambo haya ama kile nachokufunza, omba na utaona ukuu wa Mungu. Barikiwe sana, tukutane katika kipindi kingine. Ni mchungaji wako Reverend Peter Shama Njihia. Shalom.